Na ibada. Ashaddu lashyaa alaihi huwa dhiyau lwakti, vitu vibaya kabisa katika maisha yake ni kupoteza wakati, kwa sababu anajua vile vile ataulizwa na Allah, wa an umrihi fima abla, na vile vile umri wake, umri mzima. Kuna swali mahsusi la ushababu ya ujana na umri wako wote utaulizwa kwa Allah siku ya Kiyama, uliumaliza vipi? Sasa saada ina maana furaha yako katika kuutumia wakati wako katika yale yatakayoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nasema daima, ndugu zangu Waislamu, kanuni iweke katika maisha yako. Ukitengeneza yaliyobaki katika maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe ulionayo na yaliyopita. Huwezi kujua una umri gani. Ndio maana nasema daima, ndugu zangu Waislamu, tumetoka mbali, tumetoka mbali, tunakokwenda huenda ni karibu sana. Kweli sio kweli, ndugu zangu Waislamu? Kweli sio kweli? Tumetoka mbali, lakini tunakokwenda huenda imebaki siku, masaa, siku mbili. Kwa hiyo kumbe tukitengeneza hata haya masaa, hizi siku, bwana, sema alhamdulillah kwamba wewe ni Muislamu. Watu wanakuwa wameasi miaka na miaka, anatubu tauban nasuha, mkweli pamoja na Allah, anakuja kufa na kauli ya la ilaha illa Allah, anapelekwa peponi au motoni akiwa mkweli. Saa katika maisha yake ilimtosha aishi katika mema, aende peponi au ikumtosha? Kwa nakwambia Muislamu, hujui imbaki saa au mbili au siku au mbili au mwaka au miwili katika maisha yako. Tengeneza yaliyobaki katika maisha yako, Allah asamehe ulionayo na yaliyo.